Hello fam, manze, leo tuko hapa kwa Madhe, tumekuja kunywa chai, chai kwa chapo.
Eh? Ehe.
Sisi ni B Media FM. Tumekuja kuona Madhe anauzaje chai. Madhe, unauzaje chai? Hebu tuambie.
Nauza 20 bob only.
20 bob peke yake.
Ukiwa na 20 bob unakunywa chai.
Na hii by biashara yako Madhe ulianza siku gani?
Nilianza niko na kama miezi 3 hivi. Maisha kwa saa hii hatuwezi kusema iko sawa. Juu saa hii hakuna pesa, lakini ile kidogo napata nashukuru Mungu.
Hakuna pesa, hakuna pesa. Serikali yetu tulichukua wakasema sisi ni hustler, hustler watatusaidia. We kama hustler wamekusaidia?
Mimi sijasaidiwa na mtu yeyote, hata kama niko hustler, niko vile vile, tena nazidi kurudi chini.
Maisha yanadhoofika, wakaaji wengi wa huku Marurui na wengine, mpaka mama anasema yenyewe maisha imekuwa ni shida, Hustler Nation imekuwa ni shida. Sasa biashara unapata saa zingine insecurity, kama ukitoka hapa unaenda kwa nyumba kidogo unasikia kibeti shup imeenda, vitu kama hizo zinafanyika aje?
Huku mtu anaenda mapema, ukifunga kazi unaelekea nyumbani. Huwezi kusema ati na sita sita juu sasa mambo hakuna pesa, na watu wengi saa hii mtu anaangalia venye atajiendeleza. Kama mtu ako na njaa si ataenda kukuibia, eh? Si ndio?
Ni ukweli.
Eh.
Na sasa umesikia mahali popote huku Marurui wakaji wakilia wanasema, oh nimeibiwa, oh nimepigwa ngeta. Umesikia kitendo kama hicho kweli?
Huku watu yani unaibiwa, mtu anakuelezea umpatie kitu, lakini kulipa ni shida, sio kubakura kinini kibeti ama nini.
Wakaji mnasikiza maneno mama anafurahisha hapa. Nimekunywa chai nasikia nimeshiba, niko sawa, nikupiga story, ni tunaita mshene, mshene kujifurahisha. Mama, hii mambo na CBC. Wewe unaonaje mambo na CBC?
Mimi sioni ikiwa poa,
Kwa nini?
sababu hakuna kitu inabadilika, tuko vile vile.
Sasa wewe unaona warudishe 844
844 ni kama
kama au sure?
ni kama
Hapo mtanisaidia sana, mnisaidie pia, msaidie mama. Mnaona aje CBC na 844 hiyo iko aje? Juu watoto wengi sahii wazazi wanalia school fees. Kwa school fees inakupeleka aje?
School fees mtu anajikakamua, saa zingine unachukua loni unalipa, alafu baadaye yani, alafu mambo inaendelea vizuri ukichukua kaloni kako hivi, lakini unajikakamua, unajifinyilia, si ati unalipa ati ukiwa sababu uko nazo, ni kujifinyilia tu.
Unachukua kwa kalon kidogo, customer unafungua mahali kama hapa. Sasa ukitaka kuambia kama mimi naitwa D-Boy. D-Boy kuja ukule mahali pangu, nitakuja kukula kwa nani?
Utakuja kula kwa Anastasia Wanjiku Kinuthia.
Anastasia Wanjiku Kinuthia.
Kinuthia.
Wakaji mnasikiza, wakaji wa Marurui mnakuja kula kwa Anastasia Wanjiku Kinuthia hapa kwa hoteli. Kuna chai tamu, chapo, mandazi, madondo na vingine vingi. Tumefurahia sana mama kuwa pamoja nawe siku ya leo na wakati mwingine pia tusaidiane, tuwe ile community yenye ni strong na biashara pia tuendeleze vizuri.